Amepatikana jana usiku na kwa hatua ya sasa, halo,
Ndio, nakusikia.
kwa hatua ya sasa yuko hospitali ya rufaa mkoa wa Mbeya
Ndio.
kwa ajili ya check up na matibabu.
Ndio.
Ningependa nizungumze na wewe baada ya saa 1, nitakuwa na taarifa vile vile ya madaktari.
Naam, sawa. Na labda amepatikana akiwa katika hali gani?
Sababu amepatikana akiwa amepigwa sana na amevimba kichwani, mikononi, yani ana majeraha ya kupigwa katika mwili mzima,
Labda.
na anadai alipata fahamu leo usiku mida ya saa 4 ndio akaanza kutafuta sasa direction ya wapi aelekee kwa kuanza kusikiliza sauti za magari.
Ndio.
Walipotembea mahali akafika, ndio akapata msaada wa mtu mpita njia, dereva bodaboda.
Naam.
Thereafter ndio akajieleza, akasema anaomba msaada, akapelekwa kwenye kijiji. Kwa kwenye kijiji pale ndio akakutana na watu ambao walikuwa tayari wako informed kwamba kuna mtu amepotea. Kwa ndio tukaanza kupata taarifa sisi.
Naam.
Walipotuletea taarifa, kwa sababu kwenye kile kijiji kinaongozwa na kiongozi ambaye ni wa Chadema, akatoa taarifa kwa diwani.
Ndio.
Diwani ndio akatupigia simu sisi, tukatoa taarifa polisi kwamba huyu mtu anasadikika kupatikana maeneo ya Inyara.
Ndio.
Thereafter na sisi tukapeleka watu wetu, walipokwenda kumuona wakamtambua kuwa ni yeye, ndio wakamrashi kuja polisi na kumkimbiza hospitali ya rufaa, kwa sababu hali yake ilikuwa mbaya, alikuwa anazungumza kwa shida. Kwa hiyo ikalazimika tumkimbize kwanza hospitali ya rufaa, alafu ndio tuone madaktari watatuambia nini asubuhi hii, then tutatoa taarifa kamili baada ya kupata taarifa rasmi kutoka madaktari.
Okay, asante sana Masonga kwa taarifa hii ya awali.
Umejiandaje na sherehe za Pasaka? Kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka katika msimu huu wa Pasaka.